Barabara kabisa, unaendelea kutazama Kinyang'anyiro 2013 mtazamaji, na moja kwa moja hivi sasa nakupeleka kwa mwanahabari mwenzangu Zubeda Koome ambaye ametuandalia mahojiano. Naam, Zubeda, uwanja wako.
Naam, shukran sana Ali Manzu. Mtazamaji, jinsi nilivyokuarifu ni kwamba studioni niko na mmoja wa wachanganuzi au wachunguzi wa uchaguzi chini ya muungano wa ELOG ambaye atakuwa akitueleza iwapo wameridhika na matayarisho ya IEBC kuhusiana na uchaguzi utakaofanyika siku ya Jumatatu. Shukran sana kwa kujiunga nasi. Ni Kawibe Wambua ambaye ni katibu mtendaji katika shirika la CRECO. Kwanza kabisa tukiingia katika suala hili, kama muungano wa ELOG, wachunguzi wa uchaguzi, mmeridhika na matayarisho ya IEBC kuhusiana na uchaguzi utakaofanyika siku ya Jumatatu?
Kwanza kabisa tuseme IEBC ni tume mpya. Hii ndiyo mara yake ya kwanza kufanya kazi, kwa sababu hapo mbeleni kulikuwa na IIEC ambayo haikuwa tume ya kudumu. Na pili, tumeona katika utendakazi yake, ijapokuwa kumekuwa na shida kidogo, wameweza kujitokeza na kukamilisha ile kazi. Kwa mfano, kulikuwa na shida ya BVR, kwa kuwa ni shida kubwa, lakini wakaweza kuitatua. Kukawa pia na kuchelewesha kwa kuandikisha watu, lakini wakaweza kutatua swala hilo. Naweza sema kuwa mpaka sasa tumeona sasa utendakazi wao ni kwamba wana bidii na wameweza kuhakikisha kwamba mambo mengi ambayo yamehitajika na wananchi wameweza kuyatatua. Kwa hivyo imani yetu ipo, na kwa vile ni tume ambayo haijawahi fanya kazi siku nyingine, ni tume ambayo labda imepata tu masomo kutoka kwa tume zingine zilizofanya kazi.
Kwa mara ya kwanza tunatumia mfumo wa elektroniki kuwatambua wapiga kura na tutatumia mfumo wa elektroniki kutangaza matokeo ya uchaguzi utakaofanyika siku ya Jumatatu. Je, kwa kupitia uchunguzi wenu mmeona kwamba vifaa hivi vitafanya kazi jinsi inavyotarajiwa?
Vifaa hivi vitafanya kazi kwa sababu ingawaje ni mara ya kwanza, lakini BVR pia ilifanya kazi na ilikuwa ni mara ya kwanza. Kwa hivyo vifaa hivi kwa sababu ni za kutambua watu tu, na hata kama kukiwa na kifaa ambacho hakifanyi kazi, kutakuwa na register ambayo ipo, kwa sababu kutakuwa na register ambayo unaweza kuangalia kama zamani. Kwa hivyo kuna backup. Huwezi sema ati ni kama mashini moja ifanye kazi basi tuache kazi. Hapana, kuna mipango ya kuhakikisha kwamba kama kutakuwa na shida basi backup itakuwa. Na
Labda kama wachunguzi wa uchaguzi mmeweza kuzindua mfumo ambao utakuwa ukipokea matokeo sambamba na IEBC. Je, mfumo huu utasaidia vipi wa Kenya na utafanya vipi kazi?
mfumo wetu ambao tumeuzindua unaitwa PVT ama Parallel Vote Tabulation, ambao ni kama kikundi cha HELOG tumechagua kwa njia ya kisayansi vituo kadha ambazo tutazitumia kupata ujumbe kila baada ya masaa mawili au matatu kwa siku ya uchaguzi, asubuhi saa 4, na wakati kura zimehesabiwa tutaweza kupata results ama matokeo ya tume kwa mtandao wetu, ambao tutaweza kutoa ile tunaita mfano ama kielelezo cha vile ambavyo kura zitakuwa. Mfumo huu tumeufumbua kwa sababu hapo awali kulikuwa na shida mwaka wa 2007 kwamba hatukujua ni nani aliyeshinda, lakini sasa kama ELOG tutaweza kukiwa na shida kuweza kueleza nchi ama kueleza wananchi vile tumechunguza na ni yapi ambayo tuliyaona.
Labda kwa ufupi sana tueleze, je, mmeridhika na jinsi Wakenya wamehamasishwa kuhusiana na uchaguzi ikizingatiwa kwa mara ya kwanza watawapigia kura watu 6? Je, mmeridhika na jinsi wamehamasishwa kuhusiana na shughuli hiyo?
Shughuli ya uhamasisho wa wananchi ni shughuli ya IEBC. Ilianza imechelewa, lakini IEBC ikakuwa na ushirikiano na mashirika mengi na mashirika sio ya kiserikali, na tunajua kwamba hata ingawa imefanywa kwa wiki 3 hivi, imefanywa kwa nguvu na kwa kina kila mahali nchini kote. Kwa hivyo
Naam, shukran sana. Tutarejea kwako katika muda usiokuwa mrefu iwapo tutakuta muda.
asante.
Lakini kwa sasa mtazamaji, na kupeleka moja kwa moja kwa mwenzangu Ali Manzu. Tunajua kwamba kwa mara ya kwanza tutakuwa tukihusisha Wakenya ambao wanaishi katika ukanda wa Afrika Mashariki katika uchaguzi huu. Na pia Manzu, uliweza kuzungumza na makamishna wa tume ya IEBC. Je, walikueleza vipi kuhusiana na uchaguzi utakaofanyika siku ya Jumatatu?
Asante sana. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC.